Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 8 msimu huu wa pili tulishia pale ambapo mtaalamu Mkumbo alikuwa ameshapiga tukio ndani ya chumba alichokuwa anaishi awali. Ni baada ya kwamba alikuwa ameenda kuchukua vifaa vyake na akatokea mlinzi akaanza kuleta za kuleta kutaka kumkagua. Mkumbo hakutaka kabisa kugundulika kwa wakati. Walichokifanya ni kumtazamisha jamaa. Yaani alimzimisha kabisa, sio kumzimisha tu, alimuua kabisa, na baadaye akatengeneza mpango wa kuweza kuzima hiyo issue. Akamvua nguo na kumpatia mshikaji wake wa kuitwa Sumbi kwamba azivae, huku akipewa maelekezo usiku kwamba itakapokucha asubuhi awaambie wale walinzi wengine kwamba kuna mwenzake mle ndani ya chumba amekufa. Wakati huo Sumbi mwenyewe akiwa na zile sare za askari anatakiwa kwenda kulinda chumba atakachokuwa anaishi Mkumbo. Mambo yalikuwa yanaendelea chini kwa chini. Tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia kilicho kimejiri. Kumbuka kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi moja tamu kweli kweli inayoitwa Kitabu chenye Kurasa Tatu za Ajabu, ambapo msimu wa kwanza wa simulizi hiyo itakuwa ni Tokoi ilivyoibua mji wa ajabu. Alafu msimu wake wa pili itakuwa ni safari ya kwenda pangoni. Hii ilikuwa ni safari ya kwenda ndani ya ngome ya siri, lakini sasa itakuwa na safari ya kwenda pangoni. Mambo ni moto kweli kweli katika simulizi. Ni simulizi moja hivi ya kutisha sana, tena ya kusisimua kweli kweli. Hakikisha hauikosi Kitabu chenye Kurasa Tatu za Ajabu. Ni kitabu kilichotoa maelekezo namna ya kwenda kufika katika hilo pango na mambo yanayopatikana ndani ya hilo pango. Sasa mimi nitakuwa nakusomea kitabu ukurasa mmoja baada ya mwingine. Ni kurasa tatu tu, lakini msikilizaji, tutapiga season na season tena ndani ya kurasa hizo tatu tu za kitabu chenye kurasa za ajabu. Basi kako kutulia ni kujuza kinachojili ndani ya sehemu ya 9. Na kukumbusha kwamba simulizi zote nzuri zinapatikana ndani ya SMX hapo kuna kunapata simulizi mpya ambazo hata YouTube hazijaanza bado tena bila kusubiri. Lakini pia kama unatumia iPhone unaweza kutucheck kupitia 0677 062012. Nikukumbusha tu kwamba simulizi ya kitabu chenye kurasa tatu za ajabu itapatikana ndani ya YouTube channel yetu mpya iitwayo SMX Media. Haitapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha umeitafuta SMX Media sasa hivi na umesubscribe, kwa sababu huko pia kuna simulizi nyingi nzuri na tamu zinakuwa zinaendelea kutokea upande huo. Tuendelee na sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya ngome ya siri. Kila mtu akawa anafanya kazi yake, na wakati wakiwa wanaendelea kufanya huo mpango wao huko nje, ikasikika sauti za mtu kama alikuwa anatembea akija usawa wa kile chumba alichomo wao. Kuna mtu anakuja huko. Sura alizungumza kwa akionekana mwenye wasiwasi sana. Usijali, nadhani kwamba ushajua unachotaka kukifanya, si ndio? Mkumbo alimuuliza Sule. Ndio, alijibu kwa wasiwasi. Ikifika tu kesho asubuhi, toa taarifa kwamba mwenzako amekufa ghafla usiku alipokuwa amelala. Hayo mengine tuachie sisi. Sawa. Wakati huo Mkumbo alikuwa anashuka kitandani baada tu ya kumlaza yule mlinzi ambaye alikuwa yupo kwenye sare za Sumbi. Ila anashuka tu mlangoni huko nako wakaonekanika walinzi wengine watatu wakija kusimama mlangoni na kumtazama Sumbi ambaye alikuwa amevaa sare kama za kwao. Kwanza Sumbi kuwatoa wenge, alimkamata Mkumbo na kumtandika kofi zito la shingo hadi akaenda chini. Unataka kuchelewa chelewa nini mbwa wewe? Haya, toka humu ndani twende kwenye kambi yako huko. Huku akiwa anamsukuma na mabuti mpaka kwa walinzi wengine ambao walikuwa wanacheka tu na kumsindikiza na makofi ya kichwa Mkumbo. Walifanikiwa kuweza kutoka chumbani huku akiwa anaelekea kwenye nyumba ya wapiganaji, na huko nyuma wale walinzi walikuwa wanamuuliza maswali Sule. Mbona huyu mwenzako amelala mapema sana? Anajisikia vibaya na ndo walikuwa wamemleta hapa apumzike. Sule alijibu kwa kujiamini, lakini alikuwa bado mwenye uoga fulani hivi usoni. Haya, na wewe unatakiwa kulala. Huku akiwa anatoka kwenye kile chumba na kuondoka zao. Humo ndio kwenye ngome ya siri, na kila mmoja alikuwa anapambana na hali yake, na hiyo yote ni ilimradi tu kwamba apate njia kuweza kutoka humo ndani. Hakuna unafuu ndani ya ngome ya siri, maana kila mtu alikuwa anatakiwa kufa kama ameingia humo kwa lengo la kufanya kazi ama kupata hela. Ila kama umeingia kwa lengo la kwenda kutumia pesa, we kufa ni mpaka ulazimishe tu, ila unaweza ukatoka ukiwa mzima, lakini usijue ni wapi ambapo ulikuwa umekwenda kuzitumia hizo hela zako. Au sio bana? Twende Sao Paulo. Kwenye jiji la Sao Paulo, askari waliokuwa waaminifu kwa mheshimiwa rais walikuwa wanaendelea na kazi yao ya chini kwa chini, ama unaweza kusema pati ya kimya kimya tu, maana walikuwa wanaibuka tu kwa mtu wanayemhitaji kisha wanaondoka naye, wakiwa wanakwenda kufungia kiwanda cha minofu ya samaki. Taarifa ya Mkumbo na yeye ikawa inaingia makao makuu, na mheshimiwa akawa amezipata kupitia msaidizi wake kwenye hiyo kambi.
Habari ilikuwa imeshiba na ilikuwa ina maelezo kamili kuhusiana na watu wengi wanaohusika na baadhi yao walikuwa ni viongozi wa serikali. Hakuna aliyeamini baada ya kusikia waziri wa viwanda naye yumo kwenye hilo janga la kushirikiana na jamaa wenye ngome ya siri. Rais hakutaka hata kuchelewesha. Alichokifanya ilikuwa ni kuwafuata na kuwaweka chini ya ulinzi na wizara ikawa inaendeshwa na naibu wake. Taarifa ya Mkumbo ndio taarifa ambayo ilikuja kufanya maelezo ya Nasila kuwa kweli, maana walimokuwa wanakwenda na kukosa vitu ndimo humo Mkumbo alimokuwa anawaelekeza waende. Na kweli walipokuwa wamekwenda kwenye kiwanda cha minofu ya samaki walikutana na mambo ya ajabu ambayo mara ya kwanza walikuwa wamehamisha, na siku hiyo walikuwa wanataka tu kusafirisha ili waondoe mzigo mzima. Walikutana na miili ya binadamu na baadhi ya viungo vilivyokuwa vimefungwa tayari kwa ajili ya kuweza kusafirishwa nje ya nchi. Waziri wa viwanda akawa na kesi ya kujibu, maana kila kitu alikuwa amebebeshwa yeye na alikuwa anahitajika kutoa taarifa zao zote na kuwataja wenzake anaoshirikiana nao kwenye huo mpango wao. Sasa kasheshe inakuja ni kwamba wapi ilipo ngome ya siri ndio ilikuwa ni shida, hata yeye akawa hajui ni wapi ilipo hiyo ngome. Watu walichanganyikiwa kwa nini ngome iwepo kwenye hiyo nchi na wasijue ni wapi. Basi wakaanza msako wa kupitia kila vilipo viwanda chakavu na viwanda vyote vilivyopo nje ya mji na hata viwanda vyote vinavyopatikana kwenye nchi ya Kigoland. Walifanya hivyo, lakini wapi, walishindwa kabisa kujua ni wapi ilipo ngome ya siri na walikuwa hawajui kabisa kama kweli ipo. Walianza kutofautiana wenyewe kwa wenyewe. Wengine walisema kwamba ni nadharia tu, hakuna sehemu kama hiyo kwenye nchi, na yote hiyo ni kwa sababu tu sifa za hilo eneo zilizokuwa zinasemwa ni kwamba lilikuwa ni eneo la kula bata na lilikuwa lina kila aina ya starehe. Wengine walikuwa wanasema kwamba lipo, ila tu ni kwamba ndo kujua ni wapi lilipo ndo inakuwa ni shida na inawabidi waumize kichwa kuweza kupata hilo eneo. Nasir alikuwa anahangaika huku na huko kulipata hilo eneo, na alikuwa anatembea kila kasino ambalo alikuwa anasikia kwamba inaendana na sifa ya ngome ya siri, lakini alikuwa anasikia anaishia patupu. Walikamatwa sana watu na wote walikuwa wanabeti hovyo hovyo mpira na michezo mbalimbali, yani ilikuwa hatari tupu nchini na hasa hasa kwenye jiji la Sao Paulo. Wewe ukikutwa tu kwenye kituo cha kubeti, jua kabisa rungu la polisi linakuhusu na utakwenda kunyea debe mahabusu. Vituo vilikuwa vimejaa na ikawabidi tu watuhumiwa wengine wahamishiwe tu kwenye magereza, lakini huko nako kukawa ni balaa tupu, maana walijazana wafungwa, na mbaya zaidi ni kwamba hata baadhi ya wakuu wa magereza wao walikuwa ni wanachama wa Money Game, kwa kuchukua baadhi ya wafungwa wababe wababe na kwenda kuwapiganisha kwenye ngome ya siri na kujipatia mipesa ya bure bure. Watu wakaanza kulalamika sasa, kwa nini watoto wao wawe wamekamatwa tu hovyo hovyo bila sababu ya msingi, na wakati wahusika wengi wako madarakani. Wananchi wakawa wanaandamana kila kona na kila mtaa, huku wamebeba mabango yao yakihitaji rais ajitokeze hadharani kuzungumza nao, kuwaeleza shida nini watoto na waume zao kuishi bila amani nchini. Hakuna aliyewajali raia, na ndio kwanza polisi wakawa wanawatawanya tu mitaani na kwenye majiji huko ili tu kutawanya wananchi ambao walikuwa wanaleta kero kwa wengine. Mpela mpela ukawa juu, hakuna kumsikiliza mwenzake, sio wananchi wala sio polisi ama serikali. Alafu kwa Wajuba alikuwa ametulia kwenye ngome ya siri wa kila raha na kutumbua pesa zao tu, kwa kuwa wanatengeneza jingine nyingi tu kupitia miili ya binadamu wenzao. Hii ndio ngome ya siri bwana. Hakuna kukakaa kizembe, kama huna kazi we njoo tukupe namba tu twende ndani ya ngome ya siri huko ukatetee uhai wako, na ukifanikiwa kutoka salama tunakupa pesa zako tu kale maisha na wachumba zako huko ama ndugu zako. Ala, turudi ngome ya siri msikilizaji. Huko kwenye ngome ya siri bwana, mambo ndo kwanza yalikuwa yamenoga, na asubuhi hiyo wakaonekanika wamiliki na mabosi wa ngome ya siri wakitoka kwenye kikao kizito cha dharura baada tu ya kuonekanika kwamba kuna siri baadhi zinavuja. Walibaki wakiulizana na mtu mkubwa ambaye walikuwa na mshuku kwamba ndiye ambaye alikuwa anatoa hizo siri, alikuwa sio mwingine bali ni Inspector Dave. Maana tangu aingie yeye humo ndani mambo ndio alikuwa anazidi kuharibika huko mtaani. Wakazimia kumweka kwenye wakati mgumu tu na kutoweza kabisa kutoka nje mpaka pale mapambano yatakapokwisha ndipo wamwachie, lakini huko kumwachia kwenyewe sio kumwacha aondoke, hapana. Walikuwa wanamwacha kwa kumuua na kwenda kuuza viungo vyake vyote vya mwili. Huko nako Mudi akawa amefanikiwa kummaliza yule mbaya wake mzee wa kutumia vishoki shoka, lakini ilikuwa sio kazi rahisi, maana huyo Mudi alikuwa amechakaa kisawasawa.
Na ile anamaliza tu pale pale akawa amepewa tiketi ya kuingia kwenye mchuano wa Money Game rasmi msimu wa 4. Ilikuwa ni furaha lakini ni huzuni kwenye moyo wake, maana alikuwa anajua kabisa huko sasa ndiko anakokwenda kupambana na watu wenye roho mbaya zaidi kuliko hao wa hatua ya awali, maana watu walikuwa wanaua na sio kupigana huko juu. Baada tu ya mapambano yote ya awali kuisha, watu wa Money Game wakawa wanaanza mapambano yao, na mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni mwamba wa kuitwa Rajabu. Kila mtu alikuwa anamtizama yeye kwenye mpambano wake huo, maana walijua kabisa yeye ndiye mpiganaji mpya na anaanza kwa mara ya kwanza kabisa, na wengine wakawa wanamtazama yeye. Baadhi ya watu walikuwa wanamuunga mkono yeye, waliweka pesa kwake, na wale ambao walikuwa wamtaki hawakuweka pesa kwake, na waliobeti kwa siku hiyo walikuwa ni wachache sana, kwa sababu hawakutaka kabisa kubeti. Mwanaume kengele ilipoanza tu hakutaka hata kupoteza muda, alikwenda kwa kunesanesa tu kwa manjonjo, huku akiweka ngao yake kwenye uso wake kama ilivyo kawaida yake, na mikono ikiwa imara kweli kweli. Alipomsogelea tu jamaa, na yeye hakutaka hata kuonekana mnyonge, akarusha ngumi mbili tatu na Rajabu akawa ameziona na kuinama kidogo hivi zikamkosa. Alikuwa anakwenda kisanaa zaidi na kuwafanya watu waone kama ni staili mpya kabisa pale ulingoni, maana alikuwa anacheza cheza hivi na kucheza na watu sasa, huku watu wakiwa wameanza kuburudika tu kwa kuwepa kwake kule. Jamaa alijikoroga ise, akaenda kumshambulia mzima mzima bila hata kujilinda uso wake. Alijikuta akichukua ngumi moja ya shingo, ikaja na ya uso, ikamaliziwa na mbavu, huku akiinuka na ngumi ya kwenye taya mpaka jamaa akakubali na kwenda chini mzima mzima bila kuomba maji. Jamaa chali ndani ya sekunde ya 20 na alipoteza kabisa fahamu na kuchanika mdomo wenyewe, huko watu walikuwa wameweka pesa wakaanza kupiga kelele za kumshangilia Rajabu. Hakuna aliyeamini kabisa ndani ya sekunde ya 20 mtu eti ameangushwa na hakunyanyuka kabisa, maana fahamu alikuwa hana kabisa. Kama kawaida watu waliingia na kuchukua mzigo wao kisha wakaupeleka kwenye chumba maalum cha kumalizia tu kabisa, ili waendelee tu kuchukua viungo vyao. Mpunga ukaingia kwenye akaunti ya Rajabu na ulikuwa ni mpunga wa maana, hakuna aliyetarajia kuupata huo mpunga kwa mpambano mmoja tu. Anatoka Rajabu huko nako anaingia Mkumbo, alikuwa na yeye hataki kabisa masiara hata kidogo. Alimchakaza mtu kwa dakika 3 na kumng'oa meno yote ya mbele, akawa hajiwezi kabisa hata kutembea. Na nadhani kwamba atataka mchezo wa kukaa tu muda mrefu ulingoni raundi ya kwanza, kujichosha tu na kumaliza nguvu zake. Kila mtu akaonekanika kuwa moto humo ndani, na waliokuwa wanaonekanika wanaweza kushinda mpambano yao walikuwa ndio wanatandikwa kama watoto wadogo na kina Rajabu. Chafu na yeye akaua mtu kama kawaida yake, na hata hao waliokuwa wanaendelea kwenye raundi inayofuata wakawa wanazidi tu kuingiwa na wasiwasi, kwa sababu watu wote walikuwa wanaingia huko walikuwa wanaonekanika ni hatari kwenye masuala mazima ya upambanaji. Kwa siku hiyo watu waliokuwa wameingia kwenye raundi inayofuata wakawa wameshajulikana, na ikawa imebaki mipambano ya watu waliokuwa wametoka kwenye raundi za awali ambao ndio kina Mudi huko walikuwa wametoka, na watu walikuwa wanajua lazima tu kitawaka moto. Na waliokuwa wamepewa kipaumbele ilikuwa ni wale ambao waliokuwa wamekuja kwa lengo la kushiriki Money Game, ila hawa wakina Mudi walikuwa wanaonekanika ni wanyonge sana na wasingeweza kabisa kutoboa hata raundi inayofuata mbele ya wababe wao. Usiku huo huo wakina Mudi wakaingia ulingoni, na huwezi amini kabisa yani Mudi alivyokuwa anawashangaza watu. Alikuwa hana utani na alionekanika wazi ameiva kwenye mafunzo aliyokuwa ameyapata kwenye jimu ya mdogo wake tu yenye mwalimu Bruce. Alikuwa anagawa dozi na alikuwa yuko kasi, japo kwenye hatua hii hapa hakuruhusiwa kutumia silaha kwa sababu hakuruhusiwa kisheria. Wapambanaji wote wakawa wameshajulikana wanaokwenda raundi inayofuata, Mudi akiwemo ndani, kufanya sasa mtu na kakake wote kuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanazigombania hizo pesa nyingi za Money Game ndani ya ngome ya siri. Kila mtu akawa amepewa mapumziko, na muda huo Mudi na yeye alikuwa amepewa nyumba kwenye zile nyumba za wapiganaji wa Money Game, na huko nako watu wengine walikuwa wameshauawa na nyumba zao kubaki tupu. Hakuna makaburi eti utasema kwamba wanaokufa wanazikwa huko. Huko hakunaga masuala ya maiti. Yaani ukiona wakati inatolewa ulingoni huwezi kuiona tena, maana inaenda kufanyiwa mchakato mzima wa kuchukua kila kitu na kwenda kuuzwa. Walipewa mapumziko ya siku moja ili wapate kujiweka sawa kwa raundi ya pili, kwa sababu watu wengine walikuwa bado wana maumivu kwenye miili yao. Haiwezekani kwamba kila mtu aliyebaki huko jijini Ameshikiliwa na polisi. Jogoo aligongea kwa ukali sana huku akiwa amekutana na wenzake kwenye chumba chao maalum. Sio swala la kuanza kulaumiana hapa. Tunatakiwa kujiuliza kitu gani ambacho kimetokea mpaka ili hii hali imetokea, na tunapaswa kabisa kufanya nini kuzuia. Mzee Chiko aliongea huku akiwa amekaa kwenye sofa huku akionekanika kabisa kwamba anajiamini sana. Unasema tu kwa sababu wote tupo huko hatujui tu joto lililopo huko mtaani. Ndio tukae sasa tujue kama tunafanya nini ili kuweza kulishusha tu hilo joto lililopanda ghafla tu. Chiko aliongea akiwa anamtazama Popo. Unataka kusema nini? Popo aliuliza huku akiwa anamshangaa Mzee Chiko. Unahisi kwamba nataka kukupatupia zigo la lawama? Hata kama utataka kumtupia, mimi huyu hapa ndo mtu wa kwanza kabisa kumlaumu yeye pamoja na mkurugenzi. Jogoo alidakia huku akiwa anamgeukia mkurugenzi. Lakini sikuwa na cha kufanya kwa sababu sina maamuzi ya kuweza kupinga machaguzi yake. Ndio maana mkaamua kuja na yule mbwa wa polisi. Nani? Chiko aliuliza kwa mshangao huku akiwa anainuka kwenye sofa lake. Devi. Oh my God. Kwanza kila mtu akabaki akiwa anamshangaa Mr. Chiko ambaye alikuwa anamtazama mkurugenzi na kumtazama Popo. Ningelikuwa mimi ndo nafanya maamuzi ya mwisho kabisa, wewe na wewe hapa. Leo mngekuwa mko kwenye chumba cha upasuaji, mnatolewa figo na viungo vingine kwa ajili ya biashara. Chiko aliongea akiwa anawatazama Popo na mkurugenzi. Popo alichukia baada ya hiyo kauli ya Chiko na kutaka kumsogelea huku uso akiwa ameukunja, lakini Jogoo ilimbidi aingilie kati na kwenda kuzuia huo mtafaruku. Mwache, anataka kufanya nini? Hanijui eti eh? Huku mzee Chiko akiwa anavua koti lake na kuliweka kwenye sofa alilokuwa amelikalia awali. Hebu tujadili basi tatizo lililotuleta hapa eh. Mkurugenzi naye ilimbidi awatulize wenzake. Hanijui mtoto eti eh? Unakuwa tunakuona leo hii eti je utaki kunirudi mimi eh? Wakati mzee Chiko anaongea, Jogoo akawa amemgeukia na ndipo Popo alipopata nafasi ya kuchomoka na kwenda kumvagaa mzee Chiko kwa kichwa huku wakienda naye mpaka chini juu ya meza kubwa kabisa yenye vinywaji. Mtanange ukawa umeanza ndani ya hiko chumba na kila mmoja sasa akabaki akiwa anatazama tu, maana Jogoo aliwazuia watu wasiamulie mpaka waone mwisho wake. Popo aliinuka na buti zito lililokwenda kumtwanga mzee Chiko begani na kumrusha mpaka chini kwenye sakafu. Mzee Chiko unaambiwa alikuwa yuko vizuri licha ya kuwa umri ulikuwa umekwenda, ila alikuwa anajiweza. Mwanaume akajibetua na kufikia kusimama huku akiwa amekunja ngumi na kumtazama Popo alipokuwa amesimama. Popo alikuwa anamdharau sana Chiko, akawa anakwenda kwa kujiamini huku akiwa anazitupa tu ngumi mfululizo na kumfanya sasa Chiko awe anazikwepa huku akiwa anacheka na kutabasamu. Hakuna aliyekuwa anaamini kwa matusi aliyokuwa anayafanya Chiko mule ndani, yani alikuwa anazitoa ngumi huku anatabasamu, na kama haitoshi akawa anaendelea tu na mazungumzo. Hakuna cha kufanya kingine kuhakikisha kwamba tunadhibiti ufa ambao unafanya siri zetu kutoka nje ya hii ngome. Mzee Chiko alikuwa anazungumza huku akiwa anainama chini na kukwepa ngumi za Popo. Unadhani kwamba tufanye nini ili kuweza kufanikisha hilo unalolisema? Jogoo naye alimsapoti mzee mwenzie huku akiwa anamimina mvinyo kwenye glasi na kwenda kukaa kwenye kiti chake huku akiwapa ishara wengine wakae waendelee na kikao. Watu wote walikaa huku wakiacha mtu wakiendelea tu kuzichapa na kikao kikiwa kinaendelea. Chiko aliruka hewani na kuachia teke moja la maana lilomkuta Popo mbavuni na kumfanya arudi nyuma, lakini ile anarudi nyuma akamwona Chiko hewani akiachia ngumi kali ambayo ilikuwa inakwenda usoni. Haraka Popo akatega mikono yake na kuizuia, lakini kumbe kuna ngumi nyingine ambayo ilikuwa inakuja kwa chini na kumfumua kidevu na kumpeleka chini. Tuwakague walinzi wote na hawa watu wapya ambao wameingia ndio tujue kwamba kuna nini kipi ambacho kinachofanya siri zetu zitoke nje. Mzee Chiko aliongea huku akiwa anamtazama Popo kwa dharau sana. Popo alijitahidi kuweza kunyanyuka huku akiwa kama vile amechanganyikiwa, maana ilikuwa ni ngumi takatifu iliyokwenda kupenya tu kwenye taya na kumpatia maumivu makali sana. Alisimama kama mlevi na ndipo alipoonekanika mzee Chiko akiwa anampapasa kwa ngumi kila upande yani, huku akiendelea tu kutoa mawazo yake kwa wenzake na kuwafanya watulie kumsikiliza. Hebu fikiria mzee anazitwanga huku akiwa anaendelea na kikao, halafu wewe mtoto wa juzi tu unataka kupanga naye mkono. Aise, utapigwa mpaka ukamuliwe na chakula ulichokula usiku mzima. Wakati watu wakiwa kwenye ulingo wakisubiria na kushuhudia mpambano, walinzi waliokwisha kukaguliwa wanatakiwa kupita kwenye vyumba na kila jumba kukagua. Naamini kabisa kwamba tutakutana na viashiria ama vitu vinavyotumika kuweza kutoa siri zetu. Chiko alimalizia na kumsukuma kichwani Popo akaanguka chini huko. Popo alikuwa amepigika vibaya sana, maana hata fahamu zilikuwa zimeshampotea kabisa na kujikuta akiwa anaanguka chini sakafuni huko. Mzee Chiko Alifutafuta mikono yake na kwenda kukaa kwenye kiti chake huku akiwa anachukua glasi yake ya mvinyo na kupoza kwa kazi aliyokuwa anataka kuifanya. Ifanyike hivyo. Jogoo aliunga mkono wazo la Chiko na watu wote walikubaliana, huku akiingia wahudumu na walinzi waliokuwa wamekwenda kumbeba Popo ili tu akafanyiwe huduma ya kwanza. Ah jamani, akafanyiwe huduma gani tena? Pelekeni kwenye chumba cha upasuaji huyo mshenzi. Ni mawazo yangu ya msikilizaji, ila nimeipenda sana staili ya Chiko. Ni kama namuona vile. Eti unaendelea kumtandika mtu kumwadhibu wakati unaendelea kutoa mawazo yako kwenye kikao. Tena mawazo yake ndio yameonekana kuwa na maana zaidi kuliko wengine wote na watu watoa tu macho kwenye kikao. Raha sana. Kikao cha dharura kikawa kimeshafungwa kwa staili ya namna hiyo, na kila mtu alikuwa ameshapewa alichokuwa anatakiwa kufanya, yani kila mmoja alikuwa ameshajua majukumu yake. Humo ndani wakati wake wanafanya mipango yao huko nako kijana Mkumbo naye alikuwa anafanya yake, na mpaka hapo alikuwa ameshatoa taarifa za kutosha kwa serikali ya kwamba hawa mabwana kuna maeneo yao ya kujidai huko mtaani ndio ambako yanayowapatia jeuri ya kuweza kutamba mjini. Kasheshe aliyokuwa nayo yeye ni kwamba hakujua ni wapi ngome ya siri ilipo, na ndio maana akawa anawapa kazi wa kina Nasra kujua ni wapi ngome ya siri ilipo huko jijini Sao Paulo. Walitafuta mpaka wakajikuta wakikaa chini na kuanza kukisia vitu, lakini pale Nasra alipokumbuka ile picha aliyokuwa amechukua kwa mwanadada Amina, ndipo akaja na wazo la kupitia visiwa vyote vinavyopatikana kwenye nchi yao na haswa haswa vilivyopo karibu na jiji la Sao Paulo. Kidogo ikawa ni msaada kwao kwa sababu walianza kufuatilia hivyo visiwa, lakini ikawa ni shida kujua hiko kisiwa ni kipi licha ya kwamba walikuwa wamekaa na picha yake. Hapo ndipo walipojua ya kwamba uchawi duniani upo. Picha unayo lakini ukawa hujui ni wapi hilo eneo lilipo. Na kwa bahati mbaya ni kwamba walikuwa wamefanikiwa mpaka kufika kwenye hiko kisiwa, lakini hawakujua kama ndipo kwenye ngome ya siri. Yaani huko akina Nasra wakiwa wanarudi huko ndani nako mambo yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na ulikuwa ni usiku uliokuwa umetulia. Naweza kusema kwamba akina Nasra walikuwa wamekwenda siku ambayo haikuwa na shughuli zozote zile, maana watu walikuwa wako kimya sana. Na laiti kama wangelikwenda siku ya mpambano, lazima wangeweza kusikia zile kelele za wadau waliokuwa wanashangilia kula pesa za kamari. Usiku kwa usiku Mkumbo akawa amekaa chumbani kwake kwenye chumba ambacho ndio alikuwa amepewa kwa ajili ya mapambano ya Money Game. Aliweza sasa kuichukua ile picha na kuanza kuitazama kwa umakini sana. Alitazama ile picha ya kisiwa kwa jinsi ilivyokuwa inaonekanika kwenye picha na kujikuta kama anachanganyikiwa hivi. Hii ina maana kwamba hichi kisiwa kipo ndani ya nchi yetu kweli ama? Mkumbo alijiuliza huku akiwa anaitazama ile picha kwa umakini mkubwa sana. Alitazama lakini alikuwa hapati jibu kwa sababu hakuwahi kabisa kuona kisiwa kinachofanana na kile kwenye ramani ya nchi yao. Aliacha ile picha mezani kisha akaenda upande wa pili kuchukua kitabu kilichokuwa kipo ndani mule ili apate kusoma na kutafuta usingizi. Lakini kwa bahati nzuri, wakati akiwa amesimama upande wa pili ndipo macho yake yalipokwenda kutoa kwenye ile picha ambayo alikuwa ameiacha mezani. Alijikuta akishangaa na kugundua kitu cha kipekee kabisa na kujikuta kitabasamu na kurudia ile picha haraka sana kisha akaishika. Hawa mbwa, kumbe ndio ujanja wao. Mkumbo aliongea kana anatazama ile picha. Kumbe bwana, ile picha ilikuwa ukiitazama kawaida huwezi kuijua wala kugundua hicho kisiwa kipo wapi kilipo. Walikuwa wameigeuza chini juu juu chini, na walikuwa wameiweka hata vipimo vya tofauti kabisa kwa kulazimisha tu we mtazamaji uamini ya kwamba ilivyo ndivyo kilivyokuwa kisiwa hicho, lakini ilikuwa sio kweli. Asa Mkumbo akawa ameligundua hilo na kugeuza tu, na ndipo alipopata kujua hicho kisiwa kinaitwaje na kipo sehemu gani. Bwana we, wanakuambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kumbe hicho kisiwa ni kisiwa kilichopo karibu kabisa na jiji la Sao Paulo, na mara kwa mara watu waga wanakwenda kufanya shughuli zao za utalii na kupumzika kila mwisho wa wiki, lakini ndio walikuwa hawajui kama kuna kula ngome ya siri hapo. Walikuwa wanachukuliwa kwa kufungwa macho yao na kuja kuwekwa katikati ya msitu mnene wa ambao kwa chini ndipo walipokuwa wamejenga kambi ya ngome ya siri bila watu kujua. Zikatumika pesa nyingi sana kwenye huo ujenzi, na ndio maana ulikuwa ni mjengo wa gharama sana na kufanya watu washindwe hata kugundua, na yote ni kwa sababu tu hata viongozi wengi wa serikali walikuwa wanahusika. Danganya toto waliokuwa wanaifanya wao ni kumuuzia mzungu ambaye alionekanika kama ni mwekezaji na shughuli zake zilikuwa zikiendelea bila watu kujua ndani yake kuna uchafu ulikuwa unafanyika. Peace Island, yani kisiwa cha amani. Mkumbo alibaki akijisemea tu baada ya kugundua kwamba hiko ni kisiwa Ni kisiwa anachokifahamu hadi kwa jina. Alichukua ile picha na kwenda kuibandika ukutani na kugeuza na kwenda kulala kitandani, na macho yake yalikuwa yapo kwenye uso wa picha ile. Ni kweli tuko hapa? Aliendelea kujiuliza tu maswali na akiwa anatazama kwa umakini sana. Huko Mukumbo alikuwa ameshajua ni wapi walipo na alikuwa sasa anaandaa mipango ya kutuma taarifa kwa wenzake ili kama wanaweza kuja kuvamia na kuwatoa watu waliokuwa wanashikiliwa humo na kuandaliwa kuwa biashara mpya. Siku moja baadaye. Baada ya siku moja watu wakarudi mzigoni na kila mmoja alikuwa ameshajua kwamba anakwenda kupambana na nani, na kwa bahati mbaya Mudi akawa amepangiwa kukutana na mzee mzima Chafu. Rajabu alitamani aingilie lakini akatakiwa kutulia tu, na kama watajua yule jamani kaka yake basi Mudi atauawa hata kabla ya kwenda ulingoni. Hakuwa na namna zaidi ya kukubali tu, ila alikuwa anajua kaka yake hatotoboa mbele ya Chafu, mtu asiyekuwa na huruma hata kidogo. Mpambano ulianza na ulikuwa ni wa kwanza ni ule wa Rajabu na mpinzani wake, na Rajabu alikuwa anapigana huku akimwazia kaka yake. Hasira zilikuwa zinamjaa kichwani na kujitahidi kumtandika yule jamaa hata kabla ya sekunde ya 10. Jamaa alijipendekeza kumvamia kichwa kichwa Rajabu, aliinama chini kukwepa teke na kisha akanyanyuka na ngumi moja tu iliyokwenda kutua shingoni mwa mpinzani wake na kumpeleka chini, huku akipindua macho kuashiria kwamba anakwenda kumsalimia malaika mtoa roho. Ni ndani ya sekunde 8 mtu alikuwa ameshamaliza pambano na kuzidi kuweka rekodi ya kuwa mpambanaji aliyekuwa anashinda kwa kutumia dakika chache ulingoni. Sio dakika msikilizaji, sekunde chache tu ulingoni. Rajabu alitoka na wakati anatoka akafanikiwa kukutana na kaka yake, kisha akasimama na kuzungumza naye mawili matatu ili kusudi ajue kama ataweza kumuokoa au la. Hakikisha haupotezi hata dakika moja kumpa nafasi jamaa akushambulie. Kuwa na kasi na usikubali kabisa akumiliki. Sawa, Mudi aliitikia huku akiondoka kwenda ulingoni. Rajabu hakutaka kabisa kukaa ulingoni, aliondoka kwenda kwenye chumba chake cha maandalizi na kutulia. Huku nyuma bwana, kumbe Chafu alikuwa ameingia na kisu kidogo ambacho hakikuweza kuonekana. Ile mpambano unaruhusiwa tu, Chafu akamshindilia Mudi kisu cha shingo na akaenda chini, huku watu wakishangilia kuonesha kwamba jamaa alikuwa ni hatari. Ndani ya sekunde 3 tu pambano likawa limeisha na mwamba Chafu akawa anajigamba kwamba amevunja rekodi ya Rajabu ya sekunde 8 na ndicho alichokuwa anakihitaji kwenye mashindano hayo. Anatoka Chafu konako anaingia Mukumbo huku akiwa anajiamini sana, ni mwendo wa kuvunja rekodi tu za wengine. Mukumbo naye akafanya kufuru hata kabla refa hajamalizikia kutoka ulingoni. Mwanaume alikuwa amemvamia jamaa na kumtandika konzi moja tu kwenye koo, ile anataka tu kujinasua, akamshika sehemu za siri na kuzifinya kisawasawa na kunyofoa kabisa bila hata huruma. Ndani ya sekunde 3 na yeye akawa ameua mchezo mzima na kufanya watu wachanganyikiwe kwa kushangilia. Mkumbo alimtazama Chafu na kubaki akimuonesha ishara bado yeye. Mchuano ulikuwa ni mkali sana kiasi kwamba kila mtu alikuwa anataka kumuonesha ubabe mwenzake na kumtisha asije kabisa kuomba kukutana naye. Rajabu, Viki aliita huku akiwa anaingia kwenye kile chumba. Najua, Rajabu alijibu huku akiwa anatokwa na machozi. Haraka Viki alikwenda kumkumbatia mpenzi wake huku akiwa anamfariji. Ilikuwa lazima afanye sadaka ili mtu wao aendelee tu kusalia kwenye mashindano. Mzee Bruce na yeye alizungumza huku akiwa anaingia kwenye kile chumba. Inabidi uchukue ili kama chachu ya kuweza kushinda mashindano, Viki alimueleza mpenzi wake ambaye alikuwa bado anaendelea kulia tu. Kumbuka hapo Viki alimficha na hakutaka hata kumweleza hata mama yake pia alikuwa ameshafariki siku nyingi, na sijui kwamba itakuwaje kwake kama atajua mama yake ameshakufa. Ilikuwa ni kama vile kitendawili kwake, maana mambo yalianza kuwa magumu ndani ya ngome ya siri. Kila mtu alikuwa anahangaika kutafuta mwisho wake ulikuwa mzuri, na hakuna ambaye alikuwa anataka kufanywa mboga ama bidhaa kwenye soko la dunia. Mukumbo na yeye alikuwa ameshatuma ujumbe kwa wenzake mjini, lakini haukuwa umeeleweka vizuri kulingana na jinsi jamaa alivyokuwa ametuma, na alikuwa anajiandaa na huo mpambano. Aliamini akimaliza kupambana akirudi anakuja kutuma vyema na wenzake awapatie taarifa kamili, lakini bila kujua jamaa na wao walikuwa wameshapanga kufanya ukaguzi wa kukusanya kila kitu kinachoashiria kwamba kuna siri zilikuwa zinatoka kwenye ngome yao. Walibahatika kukutana na vitu vya Mukumbo, na kwa bahati nzuri ama mbaya walivikusanya tu bila kukagua na kuondoka navyo na kukiacha chumba kikiwa cheupe kabisa kitamaniki.
Mukumbo wakati anarudi kutoka ulingoni alijikuta akiwa anashangaa na asiamini kabisa kama jamaa amebeba kila kitu. Ilimbidi akae chini kwanza na kujicheka tu kwa akiwa na wasiwasi wa kugundulika, maana kila kitu kilikuwa kimeshabebwa. Hili sasa swala jipya kabisa hili. Mukumbo alizungumza huku akiwa anatoka nje kwenda kuzungumza na Sumbi ambaye alikuwa amesimama nje kama mlinzi wa ile nyumba. Ilikuwaje? Mukumbo alimuuliza Sumbi. Usijali, walinipa kazi ya kukusanya na nilivyokusanya sehemu moja sidhani kama wataweza hata kwenda kuvikagua. Da. Vipi, kuna kitu hakiko sawa? Ndio. Kwa taarifa zangu ziko mle na nilikuwa na shida nazo sana. Du, hilo tatizo sasa. Okay, poa, usijali. Tujiandae tu kuweza kutoka humu ndani tukiwa wazima. Mukumbo aliongea huku akiwa anarudi ndani. Ilikuwa sio nyumba ya Mukumbo tu. Kukusanywa vitu ni vyumba vyote walivyokuwa wanakaa watu kutoka nje ya ngome ya siri. Vitu vilibebwa na kuacha magodoro na vitanda na vifaa vingine, ila sasa walikuwa wameacha nyumba zikiwa hazitamaniki hata kidogo yani. Turudi jijini Sao Paulo. Watu walikuwa wamechoka na hata ile taarifa ya Mukumbo ikawa ni ngumu kwao kuitafsiri kwa sababu ilikuwa imekuja na mambo mengi. Acha zaidi ni kwamba ilikuwa ikisisitiza kuikagua picha ya kisiwa ambacho kinasadikiwa kwamba ndipo ilipo ngome ya siri. Alisahau kuwaeleza ya kwamba hiyo picha ilikuwa imegeuzwa juu chini chini juu. Kisiwa kinajulikana na ukweli utakuwa umeshapatikana. Nasira alihangaika na hiyo picha na kila muda alikuwa anaitazama, lakini akawa hapati ukweli kuhusu hiyo picha. Mwishowe akaenda kuibandika ukutani bila kujua kwamba alikuwa amebandika kwa kugeuzia juu chini chini juu, kisha akaondoka zake ofisini na kuifunga ofisi yake kwenda kuendelea na mambo mengine. Laiti kama wangelikuwa wanajua wanachokitafuta ni kitu ambacho kila siku waga wanakiona tu wakienda ufukweni mwa bahari tu, hata wasingelikuwa wanaumiza vichwa vyao kiasi hiko. Acha watu waendelee kuhangaika ili siku akija kujua, nadhani kwamba watatamani hata kulia ama kujiua kabisa kama hiyo sehemu walishagawahi kufika na hawakuambulia chochote kile. Nasra akaendelea na uchunguzi wake tu, na kubwa alikuwa anahitaji kujua ni wapi wanakofichwa hao watu wanaopotea ama kuchukuliwa jijini, na walikuwa wanakwenda kufanyiwa kazi gani kubwa, ukiachana na masuala ya kutolewa viungo vyao. Dr. Fula amepotea kisha akafuata Dr. Doki. Kuna nini hapa katikati yake? Nasir alijiuliza huku akiwa amekaa tu kwenye gari yake. Akaendelea kujiuliza huku akiwa amechoka kichwa, na mwishowe aliamua kuondoka zake kwenda kupumzika mahali alipokuwa anaishi kwa muda huo, maana nyumbani kwake alikuwa amekwisha kuhama. Baada ya siku tatu ndani ya ngome ya siri. Siku tatu zilikuwa zimeshakatika na watu walikuwa wapo kwenye hatua za nusu fainali, na watu walikuwa wamebaki wanne tu, yani Chafu, Mukumbo, Rajabu na Mabutu. Na kila mmoja alikuwa ameshaonesha umwamba wake na kujizolea mashabiki wengi ndani ya ngome ya siri. Nahitaji tufanye jambo hapa, alisikika Mukumbo akizungumza na Rajabu wakati wakiwa wamesimama kwenye mlango wa kuingilia ulingoni. Jambo gani? Nahitaji ushinde ili uende fainali, na mimi nitapigwa ili niendelee na uchunguzi wa ndani. Una maana gani? Nahitaji wafanye wawe busy na mpambano wako dhidi ya Chafu, wakati huo mimi niko namaliza kila kitu. Utawezaje na wakati uweze kabisa kutoka ulingoni mpaka umekufa? Unamwona yule pale? Mukumbo alimuonesha Rajabu mahali alipokuwa amesimama Sumbi. Ndio nani yule? Mbona amevaa sare za walinzi wa humu ndani? Ni mlinzi wa siri wa kwangu mimi, na ndiye atakayetumika kuweza kunitoa ulingoni pindi tu nitakapokuwa nimepigwa, na akifanya hivyo basi tutakuwa tumeshamaliza kabisa mchezo mzima. Okay, sawa, nimekuelewa. Rajabu alikubali huku wakiwa wanaingia ulingoni na watu wakiwa wanawashangilia kweli kweli. Nusu fainali ilikuwa imepangwa kati ya Chafu na Mukumbo, halafu Rajabu na mzee mzima Mabutu. Na ilikuwa ni mapambano ya kukata na shoka ise. Mpambano wa kwanza ulioanza ulikuwa ni mpambano wa Rajabu na Mabutu. Na shida ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba Rajabu tangu aanze mashindano hayo na kushinda kwake hakuwahi kabisa kutumia miguu. Yeye ni mikono tu, yani ngumi tu, na hiyo yote ni kwa sababu alikuwa ni bondia tofauti na wenzake ambao walikuwa wanatumia viungo vyote. Rajabu aliingia ulingoni huku kichwani akiwa anaendelea tu kuyakumbuka maneno ya Mukumbo, na kila mara alikuwa akitazamana naye tu kuhakikisha kwamba hawakosei mpango wao. Akisha kusogelea huyo mshenzi, alisikika mwalimu wa Mabutu akiwa anamueleza mtu wake. Sawa, hakuna cha ajabu, watu ni wale wale tu. Natumani kwamba ubora wako utadhihirika leo. Mzee Bruce aliongea akiwa anatoka ulingoni na kumwacha Viki akiwa anampaka mafuta ya kuzuia kuvimba na kuchanika. Na kuamini zaidi unavyojiamini wewe. Maana mama anahitaji matibabu na dhamana nzima unayo wewe. Viki aliongea huku machozi yakiwa yanamtoka na kumfanya Rajabu aumie na kumfuta. Usijali, Rajabu aliongea kwa kimbusu chavuni Viki hadi ukumbi mzima ukaitika. Refa alitoka nje kwa kuruhusu mpambano uanze na haraka Mabutu akawa anamfuata Rajabu huku akiwa anamshambulia kwa kasi, na Rajabu akiwa anajitahidi kukwepa kwa ustadi mkubwa sana. Kipindi hiko michuano inaendelea huko nako Popo akawa ndio anapata nafuu na kuanza angalau kutembea na kwenda ukumbini kutazama nusu fainali. Zilitupwa ngumi nyingi sana na kumfanya Rajabu kwenda kujibana kwenye kona huku jamaa akiendelea kumshambulia kwa kasi sana. Alionekana Mabutu kuhitaji kushinda ndani ya sekunde za mwanzo tu, na hiyo yote alikuwa anajua huyo mtu wa kuitwa Rajabu alikuwa sio wa kawaida hata kidogo. Alikuwa hampi nafasi ya kuweza kumrushia ngumi, kila mara alikuwa anamtupia yeye na kumgusagusa tu mwili wake huku akiwa anahitaji kumwangusha kwa nguvu. Toka kwenye kona hiyo wewe, alisikia mzee Bruce akiwa anamueleza Rajabu. Haraka Rajabu akachomoka kisha kaenda kusimama katikati ya ulingo huku akirukaruka tu kuna kule na kuonekanika yuko vizuri bado licha ya ngumi zote zile zilizokuwa zinatumwa kwake. Zilikuwa zinatumwa ngumi nyingi, lakini mwanaume alikuwa anazikwepa na kuzuia na mikono yake, na muda wote alikuwa analinda uso na mbavu zake kwa kutumia mikono yake, na alikuwa na stamina sana za miguu kiasi cha kushindwa kuangushwa mapema. Wakati mpambano unaendelea, huku majukwani akaonekanika Viki akitazama saa yake na kujikuta akikata tamaa kabisa, maana ilikuwa inakwenda sekunde ya 20 na mpambano bado ulikuwa unaonekanika ndio kwanza mbichi kabisa. Mabutu hakutaka kubaki kabisa nyuma, alimfuata tena Rajabu na kuendelea kumshambulia tu ngumi za haraka haraka huku akiwa anampeleka kwenye kamba ili kusudi kwamba pambano liishe mapema. Rajabu siku hiyo alikutana na mtu mwenye kasi kama yeye, lakini shida ilikuja pale kwenye uzito wa ngumi zilizokuwa zinatumwa kwake. Jamaa alikuwa na ngumi nyepesi sana. Na tunaposema kwamba nyepesi hatuna maana kwamba eti ndio nyepesi kwenye kwamba eti hata wewe ndugu yangu hapo unanisikiliza eti ukipigwa huumii. Marufuku. Acha kabisa. Zinakuwa ni nyepesi kwao tu kwa watu wenye mazoezi. Ila ndugu yangu mimi ngumi ya Mabutu ikikupata hapo unaweza ukalia hapo na kuacha haja kubwa chini. Usimpe muda kukuzoea huyo. Mzee Bruce alipiga kelele huku akiwa anasimama kwenye kiti chake. Rajabu alisikia hizo kelele kwa mbali, maana kelele zilikuwa ni nyingi ukumbini na watu walikuwa wanamchangiza Mabutu tu amalize basi mchezo, wachukue pesa zao tu walizokuwa wameshambetia. Rajabu akasogea pembeni na kusimama huku akiwa anamtizama Mabutu usoni na kugundua jamaa hata yeye alikuwa na wasiwasi wa kupoteza huo mpambano. Ndipo Rajabu aliposimama imara na kukunja ngumi yake huku akiwa anarudi nyuma, maana jamaa na yeye alikuwa anaendelea kushusha tu makonde mazito mazito. Huyu mjinga mbona anajitafutia matatizo? Mukumbo alizungumza huku akiwa haamini kama Rajabu ndiye anayetabika pale ulingoni. Tangu mpambano uanze, Rajabu hakurusha ngumi hata moja ambayo ilimpa wakati mgumu Mabutu. Ndipo kwanza alikuwa ana kazi ya kuweza kukwepa tu na kuzuia mapigo ya mwenzake. Alitulia kwenye kamba na Mabutu akawa anaendelea kushusha tu mawe kwenye mwili wa Rajabu, na watu huko walikuwa wamechanganyikiwa kwa kushangilia na kurukaruka tu akijua kwamba Rajabu akitoka pale si lazima tu atakuwa amelewa tu kwa yale makonde. Unafanya nini sasa wewe? Mzee Bruce aliuliza kwa ukali sana. Rajabu, toka hapo! Viki naye akapiga kelele na kumtaka Rajabu aondoke kwenye kamba. Rajabu alisikia hizo kelele lakini hata hakutaka kuondoka, na ndio kwanza alikuwa ameukinga uso wake tu na mbavu zake dhidi ya yale makonde ambayo yalikuwa yakimwingia mwilini mwake. Watu walipozidi kupiga kelele na kumtukana baada ya kuona kwamba umembetia pesa alafu anaelekea kushindwa, Rajabu aliinama kidogo na ngumi moja ikaenda kumchubua mgongoni, na alipotaka kupigwa kifuti alisimama, kisha kifuti kikapita bila kumgusa, na hapo hapo akaachia ngumi moja iliyokwenda kutua kichwani mwa Mabutu na kumfanya ayumbe kidogo. Watu walishtuka kwanza na kutokuamini kama kweli aliyefanya vile ni Rajabu ama kuna mzuka mwingine ndo ambao kumefanya vile. Alafu mwanaume akaenda kusimama mbali na Mabutu huku akiwa analukaluka tu kuchangamsha mwili wake asije akalaza damu, na watu wakawa sasa wanaanza kumshangilia na yeye, maana alionekanika hakuna sehemu hata moja iliyoumia na wala hata kupata madhara dhidi ya makonde ya Mabutu. Alikuwa bado yuko vizuri kiasi kwamba anaweza sema kabisa kwamba hakuguswa na mtu, kumbe alikuwa ametupiwa ngumi nyingi kama sindano za nyuki waliokuwa wamechokozwa kwenye mzinga wao.
Baada ya sekunde kadhaa Mabutu akajiona yuko fit, akaanza kumfuata tena Rajabu kwa kumshambulia kwa nguvu, huku watu wakiendelea tu kumshangilia, maana walijua jamaa lazima amalize mchezo mapema, lakini mpaka hapo walikuwa wameshachukua kama dakika 7 hivi, bado wanahangaishana ulingoni. Kama ilivyo kawaida yao, hakuna kupumzika eti kupasha raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili. Hapo mkianza mmeanza, na hakuna kupumzika mpaka mmoja wenu ashinde kwenye huo mpambano. Rajabu akarudi tena kwenye kamba na kutulia, akivumilia tu mashambulizi ya Mabutu, huku akionekana kama vile amezidiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kosa Mabutu alilofanya, alikuwa anamshambulia bila kujilinda. Yaani alikuwa ameacha mbavu na uso wake ukiwa free kabisa, na Rajabu akawa ameyaona hayo makosa, na ndio maana alikuwa anamzoesha tu aendelee tu kumshambulia mara kwa mara ili apate tu nafasi ya kuweza kuyajenga mashambulizi yake. Akainama chini mwanaume na ngumi ikapita hewani, akamchungulia kidogo kwenye tumbo hivi, akaachia ngumi iliyokwenda kuchezesha tumbo na utumbo ndani mpaka jamaa akawa anahisi kutapika. Bahati mbaya kwake ni kwamba akisha kupiga ngumi moja basi jua kabisa zinakuja nyingine za ziada, kama vile mwalimu anayekufundisha darasani huku akikupa na maswali ya kwenda kuyafanyia nyumbani. Aliachia ngumi tatu za haraka haraka na kumfanya Mabutu ashikwe na bumbuazi, maana hakujua alipigwaje pigwaje ngumi nyingi tumboni na mbavuni kwa muda mchache sana. Rajabu alikuwa na kasi ya ajabu sana, ndicho kitu ambacho alikuwa anakitaka mzee Bruce wakati alikuwa anamfundisha, na ndicho alichokuwa anakitaka kwa Rajabu, yani awe tofauti kabisa na wengine wote. Nimekwambia usiwe unamsogelea huyo mshenzi atakuua, alisikika mwalimu wake Mabutu akipiga kelele huku akirusha tu chupa ya maji. Mabutu alitaka kurudi nyuma, lakini akapelekewa ngumi moja hivi ya kifua iliyompepesa mtu mpaka akaenda kulalia kamba, huku Rajabu akiwa amesimama vizuri kabisa akiwa anatabasamu na kuwafanya watu wengine wabaki wakicheka. Mzee, nilikwambia lakini si unaona? Chiko JR alimuuliza baba yake. Hebu tulia basi, kwani pambano umekwisha? Haujaisha, naona dalili kabisa za huyo hapa Mabutu wenu hapo kupigwa mpaka kuzirai. Hivyo mtoto, umetumwa? Ndio, nimetumwa pesa na babangu. Chiko JR alijibu huku akiwa anacheka na kumtazama babake. Ipo siku utakuta nimemnyonga huyo mtoto mimi. Mzee Chiko aliongea huku akiwa anamtazama mkewe. Mtajuana maana wote ndo kazi yenu hiyo. Mzee, nitakumalizia akaunti yako ujue. Ovyo, hivyo umalize pesa zangu mimi nikiwa niko wapi wakati huo? Twende kazi mzee, na kuua na hii game. Na kupiga hela hapa maana shemeji wa mchongo anakwenda kumkalisha mtu hapa. Mzee Chiko alibaki kumtazama mwanae huku akiwa hana la kusema, maana aliona kabisa kama vile anachawiwa tu bure, maana anavurugwa tu kila siku kuliwa pesa zake tu kwa kumbetia Rajabu kupigwa. Rajabu alimsogelea Mabutu ambaye bado alikuwa hajakaa sawa, ndipo alipoanza sasa kuguswa tu na ngumi nzito nzito za mbavu na usawa wa kifua, huku akiwa anatapika damu na watu huku akiwa anashangilia, maana wenyewe raha yao ni kuona tu kwamba damu inamwagika ulingoni. Rajabu alibonyea kama kawaida yake huku akiendelea tu kushindilia ngumi za haraka haraka na nzito, huku Mabutu akiendelea kutema damu mpaka akawa anaonekana kabisa kwamba amebakisha dakika chache tu age dunia. Ile mwanaume anainuka na ngumi ya amba kati, mwalimu wa Mabutu alikwenda kumvuta miguu mwanafunzi wake na kuanguka chini, huku amba kati ya Rajabu, ama unaweza kusema maliza kazi, ikipita hewani huku ikitoa upepo, utasema umepitwa na basi la majinja likielekea mkoani Katavi katika mji wa Mpanda. E bana, huyu mwalimu anafanya nini tena? Usitumalize kazi kabisa hapa, saizi tunaua huyu mtu. Na bado uchafu tunakuja kumaliza kabisa, tunachafua kabisa ule ulingo wote, tunapaka damu tunamaliza, yani ulingo unakuwa mchafu, tunakuwa tumemuua chafu. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, tuna ziada ndani ya sehemu hii hapa ya 9. Tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa kumalizia simulizi yetu. Kumbuka kwamba tunataka tuchukue pesa za money game. Sawa, zote tuzibebe, lakini pia tuiteketeze ngome na kuifuta kabisa. Mimi na Rajabu na wewe msikilizaji, sawa, tunachukua zile pesa. Tutagawana na Rajabu. Alafu hawa mapolisi hawa na rais waje wafunge kabisa ile ngome ili waisambaratishe kabisa na wapige bomu walipoe kabisa, mambo yasikajirudia haya. Mpaka katika sehemu ya 10 itakuwa na mambo ya kuyajua hayo yalikuwa yametokea, jinsi ya kuisha simulizi yetu. Lakini nakukumbusha tu kwamba mwisho wa kuandalia simulizi tutakuwa tunaanza kuandaa simulizi mpya inayoitwa Kitabu chenye Kurasa Tatu za Ajabu. Msimu wa kwanza itakuwa ni Tokoi na kuibuka kwa mji wa ajabu. Lakini msimu wa pili wa simulizi hiyo Kitabu chenye Kurasa Tatu itakuwa ni Safari ya Pangoni. Huku tulikuwa tumekuja ngome ya siri, kule tunaenda kwenda pangoni. Pangoni kuna kitu gani na kwa nini tuende huko? Kuna maajabu gani ndani ya hilo pango? Nitakujuza kwa uzuri kabisa. Ni simulizi moja ya kusisimua sana na ya kutisha kweli kweli. Jipange, lakini hatuogopi.
Ukiwa na mimi mjeda mwenyewe kweli kweli, Luteni Kanali Jemedari, nikiwa niko mbele ya kuongoza msafara kwenda ndani ya pango, hata usiwe na shaka, yote tutayapita, haijalishi ni ya ajabu kiasi gani, na tutajua nini kinachopatikana ndani ya hilo pango. Tukutane katika simulizi mpya kabla tujakutana katika sehemu ya 10. Hapana, tukutane sehemu ya 10 ya Ngome ya Siri, alafu ndo baada ya hapo utaenda kwenye simulizi mpya, kitabu chenye kurasa 3 za ajabu.